Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii chaneli yako pendwa ya Mnyasa Media. Wewe ambaye unatutazama kwa mara ya kwanza lakini hujafanya zoezi zima kabisa la kusubscribe, nikuombe sana ujiunge nasi kwa kusubscribe channel yetu pendwa ya Mnyasa Media. Leo tumemwalika hapa mgeni wetu ambapo tutazungumzia juu ya mada ambayo inahusiana na malezi ya watoto. Mara nyingi tunaona fimbo ndo njia sahihi kurekebisha maadili au pale ambapo mtoto anakwenda kinyume, basi mzazi anashika fimbo na kumchapa mwanaye basi ili amuonye pale ambapo amekosea. Lakini vile vile fimbo hiyo hiyo imekuwa sasa ni changamoto kwa kizazi cha sasa, maana ukishika fimbo ukamchapa mtoto, basi wakati mwingine yanaweza katokea madhara, kwa maana mtoto aidha kuumia, mtoto wakati mwingine labda kutoroka nyumbani, kukimbilia mtaani. Sasa tumemwalika hapa tuweze kuzungumza naye ili ndugu mtazamaji uweze kujifunza jambo kuhusiana na adhabu ya viboko itolewe vipi, nini kinatakiwa kifanyike ili mtoto basi anapopata adhabu ya viboko asione kwamba anaonewa, asione kwamba anakandamizwa. Karibu sana.
Asante sana.
Ndio, karibu sana uweze kuzungumza na watazamaji wa Mnyasa Media.
Ninashukuru sana kupata fursa hii ya kuweza kuwepo hapa leo kuzungumzia jambo hili ambalo umelitambulisha vizuri sana Kwamba adhabu ya fimbo inaonekana ni adhabu ambayo inapendelewa zaidi kutumika katika kuweza kuwarekebisha au kurekebisha watoto.
Ndio, ndio.
Ninafikiri jambo hili ni muhimu sana tukalizungumzia kwa sababu tunapokuwa tunaendelea katika maisha haya kuna vitu vingi sana vinakuwa vinatokea. Kama ulivyosema, wakati mwingine tunasikia kwamba mtoto ameadhibiwa mahali fulani, amepata ulemavu, pengine ulemavu wa kudumu, au wengine wanaenda mbali wanapoteza maisha kabisa kutokana na adhabu hizo ambazo wamekuwa wakipewa, aidha amepewa na mzazi wake au anapewa na mwalimu wake. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo ni muhimu sana tukalizungumzia. Nafikiri ni jambo ambalo ni muhimu sana tukaweza kulizungumzia ili tuweze kuangalia nini kifanyike. Sasa kabla mimi sijaenda mbali, siwezi kukataa adhabu ya fimbo kwa mtoto.
Ndio. Fimbo iendelee kutumika.
Siwezi leo nikasimama popote nikasema kwamba haifai kutumia fimbo katika kumrekebisha mtoto. Siwezi kusimama nikakataa jambo hili.
Ni jambo la msingi sana.
Nina sababu kwa nini siwezi kusimama nikakataa. Kwa sababu mimi kwa sababu ni mchungaji, lazima pia niangalie neno la Mungu linasemaje katika jambo lolote. Sasa ukisoma katika maandiko matakatifu kitabu cha Mithali sura ya 23 na mstari wa 13 na 14 ukisoma unaona maandiko yanasisitiza kuhusiana na jambo hili. Maandiko yanasema kwamba usimnyime mtoto mapigo. Labda nisome tu kwa sababu ni muhimu. Nafikiri nisome hapa. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ile ya 23 na mstari wa 13 na 14, maandiko matakatifu yanasema usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa.
Ndio.
14 anasema utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nafikiri umemsikia hapa mgeni wetu, yeye pia ni mchungaji. Anasema bwana, fimbo lazima itumike, na amenukuu hapa kwenye maandiko matakatifu Biblia imeelekeza kwamba fimbo zitolewe. Sasa tuanzie hapo.
Sasa hapa nafikiri nizungumze hapa vizuri kabisa ili iweze kueleweka.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu kwenye hii mistari miwili kuna vitu viwili vinaonekana vinaweza vikamchanganya mtu. Jambo la kwanza ambalo linaonekana hapa ni kwamba anasema usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Lakini kwenye utangulizi wetu tumesema kwamba tumesikia kwamba kuna baadhi ya watoto ambao waliadhibiwa kwa adhabu hii, wengine wakapata ulemavu na wengine wakapata.
Ndio. Ikatokea madhara. Wengine wakapoteza maisha.
Sasa unapoendelea ukisoma pale chini anazungumza kwamba maana ukimpiga kwa fimbo utaiokoa nafsi yake na kuzimu. Sasa hapo kuna vitu viwili ambavyo ni muhimu sana kuvizungumza. Jambo la kwanza, anaposema kwamba ukimpiga kwa fimbo hata kufa, Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba lengo la kumwadhibu mtoto kwa fimbo sio kumuua.
Sio kumuua.
Sio kumuua.
Lengo kumsaidia.
Lengo ni kumsaidia. Ndio maana pale chini anasema kwamba utamuokoa nafsi yake na kuzimu. Sasa nafsi ni nini? Nafsi ni kitu ambacho kiko ndani ya mwanadamu ambacho kinaweza kuharibika kwa kujifunza mambo yasiyofaa. Kwamba mtoto akiwa anajifunza tabia ambazo si nzuri, mambo ambayo sio mazuri, akiyazoelea kuyafanya hayo yataenda kuharibu nafsi yake. Sasa matokeo yake ndio tutaona anaanza kufanya vitu visivyofaa, lakini kilichotangulia kuharibika ni nafsi. Kwa maana hiyo sasa fimbo inamsaidia mtoto kuweza kumzuia au kuweza kumrekebisha asizoelee au asije akafika mahali pa kuadapti mambo ambayo yatamfanya awe na tabia zisizofaa.
Hapo hapo kwenye fimbo. Je, fimbo ichapwe mara kwa mara au kulingana na makosa ambayo mtoto ameyafanya?
Sasa nilitaka nisogee nifike hapo kwamba kwa nini sasa kama tumeona kwamba ukimchapa mtoto fimbo kwamba hatakufa. Kwa nini watoto wanakufa? Kuna vitu kadhaa ambavyo naweza nikavisema hapa. Kwamba jambo la kwanza, kuna wazazi au kuna watu ambao wanapomwadhibu mtoto kwa njia hii ya fimbo, kuna ambao wanaitumia fimbo hiyo kama kutaka kumaliza kabisa. Yaani kwamba anamwadhibu mtoto ni kama anafanya vita naye. Sasa hiyo sio tafsiri yake. Unapomchapa mtoto, unapomwadhibu mtoto kwa kutumia fimbo, unatakiwa umchape, mwisho wa siku umuonyeshe kwamba nimekuchapa kama ni fimbo 2, 3 au 4, vyovyote vile, lakini mwisho wa siku umuonyeshe kwamba mimi sio adui yako, lakini mimi ni rafiki yako. Nimekuchapa fimbo hizi kwa sababu ninataka wewe ubadilike, usirudie kufanya hicho ulichokifanya.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo fimbo inatumika ili iweze imfikishe mtoto mahali pa kujutia kosa ambalo amelifanya.
Amelifanya.
Kwa sababu gani? Kwa sababu mtoto bado hajafikia level ambayo inatosha tu kukaa naye mezani na kumuonyesha matatizo yake. Lakini kupitia njia hii anaweza kuona kwa, oh, kumbe jambo hili nililolifanya mama au baba au mwalimu hajapendezewa nalo, ndio maana amenifikisha mahali hapa, ameniumiza. Sasa si fimbo sio lazima kumchapa mtoto kila siku. Sio kwamba sio kila siku kwamba mtoto anapokuwa amekosea umtandike fimbo. Mimi ni mzazi pia na mwanangu bado ni mdogo, lakini naye pia huwa anafanya makosa. Sio kila kosa ambalo huwa anafanya ni lazima nimchape. Lazima kuna mahali, kuna wakati ninamkaripia tu alafu ninamwacha.
Unamwambia bwana, hiki jambo alilofanya sio, mtoto njoo hapa, hiki na hiki na hiki sitaki. Sio ndo unafanya labda hivyo.
Yes, kuna wakati lazima, kuna wakati nafanya hivyo, lakini kuna wakati ninamshtua kidogo.
Chapa kidogo.
Namshtua kidogo, we umefanya kwa nini umefanya hivi?
Sasa nalia.
Sasa naye ameshajua kwamba kama amefanya kitu ambacho si sahihi, nikimuita haji.
Ha? Akifanya kosa ukimwambia njoo.
Akifanya kosa nikimuita ana haji au atasita kidogo, halafu ndiye atakuja.
Anajua ile
Anajua, oh, kumbe hapa nimekosea.
na ile anakumbuka pia ya juzi.
Kumbe hapa nimekosea. Hapa nimekosea. Kwa hiyo wakati mwingine akianza kufanya kitu kibaya, nikimkazia macho anaacha. Kwa sababu anajua okay, hapa inaonekana ninafanya kitu ambacho sio sahihi.
Anaacha, okay. Sawa sawa.
Sasa hiyo inasaidia kwamba mtoto hawezi kuwa nunda. Kumchapa mtoto kila siku unamtengenezea mazingira ambayo anaweza akazoea yale maumivu ya fimbo, akayazoea, alafu mwisho wa siku anaona ni kitu cha kawaida.
Mwisho wa siku akafikiwa na jambo la kawaida. Oh, na hii ni mbaya sana.
Sasa hicho ndicho kitu kibaya sana tunapokuwa tunazungumza corporal punishment.
Kibaya sana.
Hicho ndio kitu kibaya sana.
Manake hapa hawezi tena kurekebishika huyo mtoto, ataishi katika mazingira hayo. Hata kama ukimpiga fimbo haitamsaidia, manake atajua ninaenda kuchapwa, vitauma, vitapoa, maisha yangu yanaendelea.
Haitamsaidia. Vitapoa, maisha yataendelea. Kwa hiyo tunapokuwa tunatumia fimbo katika kuwarekebisha watoto, ni lazima tujue kwamba tutumie fimbo, lakini tuitumie fimbo kwa lengo la kuwasaidia.
Lakini hapo hapo nichomekee. Nilikutana na bwana mmoja akasema, unajua fimbo Afrika sisi babu zetu walichapwa sana na wakoloni. Kipindi hicho bwana, wakoloni walikuwa wanalazimisha babu zetu wafanye kazi zile ambazo wanazitaka wao wazifanye. Sasa babu zetu hawakuwa tayari kuzifanya, baadhi yao walikuwa wanachapa viboko. Sasa ile kuchapa viboko imepelekea Imepelekea imeendelea mpaka sasa Afrika tunatumia sana fimbo. Yeye alizungumza wakimaanisha kwamba pengine akasema kwamba nchi za wenzetu huko wanapofundisha watoto wao wanasema wao hawatumii fimbo. Sijui ni kweli, mimi sijafanya utafiti na sijalijua hilo kiundani, sijajua na alikuwa anazungumza labda kwa sehemu ambazo yeye alikwenda, labda alikuwa anazungumza kulingana na uzoefu wake au la.
Labda mimi niseme kwamba sijafanya study ya kutosha katika kuangalia mataifa mengine yanasemaje, lakini kuna baadhi ya mambo tunayasikia watu wanasema, na siku hizi kuna uvumi ambao unasikika ambao unasisitiza na kuwashauri hata walimu mashuleni wasitumie fimbo, na ikilazimika kumchapa mtoto basi angalau swala hilo au adhabu hiyo itolewe na mwalimu mkuu. Sasa hayo inawezekana ametoka mbali, lakini mimi nilipata kusikia kuna training moja niliwahi kuattend, na ile training ilikuwa inatolewa na watumishi wa Mungu fulani hivi kutoka Marekani. Of course walikuwa ni wazee kwa umri wao.
Ndio.
Sasa kitu kimojawapo ambacho walizungumzia malezi ya watoto.
Malezi ya watoto.
Na nakumbuka yule bibi akawa yeye bahati nzuri ni mwalimu wa nursery school. Kwa hiyo akawa anajaribu kutushauri kwamba tunapokuwa tunawarekebisha watoto wakati mwingine tutumie fimbo.
Fimbo kidogo.
Kwamba tumia fimbo kidogo, lakini
Manake alidhihirisha kwamba hata yeye kule anatumia bakora kidogo
anatumia bakora kidogo ili kuwarekebisha wale watoto. Akasema unatumia kwa lengo la kumsaidia yule mtoto.
kumsaidia yeye mtoto.
Kitu ambacho alitusisitiza ni ile kutumia kiboko, alafu mwisho wa siku wewe unakuwa adui wa mtoto.
Kwa mtoto ile mbaya.
Unamchapa mtoto alafu unatengeneza uadui, unamuonyesha kwamba yeye ni mtu mbaya, hafai kabisa. Hilo ndio ambalo alitusisitiza kwamba hilo halifai.
Alisisitiza
Lakini akasema wakati mwingine mtoto akikosea, sio wakati wote kumchekea au kumwambia tu kwa mdomo.
kumchekea.
Wakati mwingine mshtue kidogo na kiboko ili kumwonyesha kwamba tatizo au kosa alilolifanya ni kosa ambalo au kitu alichokifanya ni kitu ambacho hakifai kuendelea.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, bila shaka umeweza kujifunza hapa kwamba adhabu ya viboko ina umuhimu wake, lakini itolewe kwa uangalifu, kwa sababu unayemtolea adhabu ni kiumbe, ni binadamu, ana akili kichwani, anahisi na anapata maumivu vile vile, anajua kwamba ananichapa ni nani. Kwa hiyo ni vema tunapotoa adhabu zitolewe basi kwa umakini, na sio mzazi anamkamata tu mtoto anamchapa tu chapa tu chapa tu, inakuwa kidogo sio vizuri. Hata walimu wanaotulelea watoto wetu huko mashuleni vile vile nao wanatakiwa kutoa adhabu ya viboko, lakini wazingatie kwamba huyu mtoto amekosea hapa, ni mchape hivi, ili kesho ajue kwamba hapa nilikosea, sio kumchapa tu kuchapa tu kuchapa tu, mradi tu unatoa tu adhabu.
Yes.
Sio kweli, kwa sababu hawa ni watoto ambao mwisho wa siku ndicho kizazi kijacho.
Yeah.
Huyo ndo atakaye kuja kulishika taifa kwa kipindi kijacho. Kwa hiyo anapaswa kulelewa kwa maadili mema, alitambue kosa lake, na lengo la kiboko sio kumkomoa. Unajua watu wengine wanapiga tu viboko, wanampiga mtoto wao viboko, mtoto mpaka anaanza kumwogopa baba, mtoto anamuogopa mama, kiboko basi yani ni kama niseme kichocheo fulani, unamwambia kwa mdomo, bwana, ili ni kosa. Mpaka mama ameshika kiboko amenipiga hapa. Kweli hili ni kosa, mwalimu amenielekeza hapa sijaelewa, mpaka ameshika kiboko, kweli mimi mzembe, ngoja nishike peni na karatasi yangu nianze kusoma kwa bidii. Mimi nafikiri maelekezo ya mdomo na kumfundisha mtoto kwa vitendo nafikiri hiyo ni bora zaidi. Mzazi amchukue mwanae, bwana, kazi tunafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, mtoto anaanza kushika. Hiyo nayo itakuja kusaidia sana.
Okay, katika hilo naweza nikasisitiza kwa kusema kwamba sio kila wakati, kama tulivyotangulia kusema kwamba sio wakati fimbo. Wakati mwingine tuweze kuwa na ile tunasema diplomasia, nayo ni ya muhimu sana, na hiyo ni nafikiri inapaswa kutangulia kwamba wakati mwingine tukae na watoto wetu au tukae na watoto wetu chini tuwaelimishe wakati mwingine.
Ndio.
Unajua hata haifai kwamba mtu hujamwelekeza wewe unaanza kumwadhibu, unampa adhabu bila kumwelekeza chochote.
Kumpalamia tu.
Ni vizuri kabla hujamwadhibu kaa naye chini, mwelekeze kwamba jambo hili linafanyika hivi, linafanyika hivi, linafanyika hivi, ili kwamba pengine atakapokosa tena ndio uweze kumchukulia hatua hiyo, ili kuweza kumfundisha kwa kumsisitiza zaidi.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, bila shaka umejifunza kwa undani kuhusiana na adhabu ambayo zinatolewa kwa watoto kwa maana ya fimbo, pale ambapo mtoto basi anakosea, basi anachapwa kidogo ili kusudi kumrejesha katika njia ambayo inamfaa, ili kesho na kesho kutwa awe mtoto mwenye maadili mema ambaye atafaa kwenye jamii zetu na hata kusaidia serikali, nchi yake na jamii inayomzunguka. Neno la mwisho kwa mtazamaji wa Mnyasa Media kabla tujamaliza.
Neno langu la mwisho nipende kusisitiza kwamba watoto wanatutegemea sisi wazazi ili kuweza kuwalea katika misingi mizuri.
Ndio.